Ukawa mwisho. Yesu yu karibu kurudi kuja kulichukua kanisa lake. Naona kuna mambo mengi ambayo yanafanyika, lakini ujumbe wa leo ambao Roho Mtakatifu amenipa kwamba waambie watu wangu, waambie kanisa langu, waambie watumishi wangu, waambie watu ambao nimejiumbia, watu ambao nimewaita kwamba waje kwangu, waambie ujumbe huu. Na ujumbe wa mchana huu wa leo, neno la Mungu linasema, kama unaandika ujumbe wa leo, ujumbe wa leo unasema toka au ondoka mahali pale ulipo. Ni ujumbe, sikwambii leo uanze kutoroka kanisa la Hebron. Naomba unielewe. Maana sio akasema mchungaji alisema toka, sasa tunatoka Hebron, mwende wapi? Pata message kamili. Ujumbe toka au ondoka mahali pale ulipo. Sasa uende wapi? Nenda mahali pale ambapo Mungu atakapokuelekeza au atakapokuonyesha au atakapokubariki. Toka au ondoka ni msemo ambao Mungu amesema mwenyewe, tena mara nyingi, mara nyingi sana. Nataka unielewe. Neno toka au ondoka ni msemo ambao Mungu amezungumza mara nyingi katika Biblia. Na sasa Mungu anasema nini na kanisa lake? Kanisa lake ni nani? Kanisa lake ni sisi, ni wewe pamoja na mimi. Kanisa sio jengo hili. Hili jengo hata ungelikuwa unakesha, unazungumza, unasema, haliwezi kusikiliza, haliwezi kubadilika. Litabakia pale, ni jengo hivyo hivyo. Lakini Mungu anazungumza na kanisa ambalo ni wanadamu, ni watu wale ambao wamejiumbia. Hao ndio ambao anazungumza nao. Toka mwanzo Mungu anazungumza na mwanadamu. Adamu alizungumza naye. Walikuwa wanazungumza kwenye bustani ya Eden. Mungu anazungumza na Adamu. Hata wakati ule walipoingia katika hatari, walipoingia katika dhambi, Mungu alikuwa anazungumza nao, anawafuata. Adamu, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Mungu anazungumza, anasema nao. Neno la Mungu asema toka au ondoka katika mazingira ulionayo, mazingira uliyoko nayo. Bwana anasema ondoka. Ni yule yule, hajabadilika, ni jana, leo na hata milele. Anazungumza na mwanadamu. Kwa hiyo Mungu anasema toka mahali pale ulipo, katika mazingira ambayo yapo. Kwa nini Mungu anazungumza? Anasema toka, au anamwambia mwanadamu toka. Tutakwenda kujifunza katika Biblia. Viko vifungu vya Biblia. Hasa mara nyingi msemo huu ulizungumzwa pale ambapo Mungu aliona kwamba sasa mazingira yaliyopo ya mwanadamu anahitaji kutoka na kwenda katika sehemu nyingine ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya ukombozi. Amen. Kwa ajili ya ukombozi. Maana katika dunia hii, hebu tuangalie katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza. Ujumbe wetu mkuu, tuangalie Wakorinto wa kwanza. Sorry, Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya 6 na ule mstari wa 17.
Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 17, Biblia inasema, kwa hiyo tokeni kati yao,
Karibu. Ndio. Kwa hiyo tokeni kati yao, anasema mkatengwe nao, anasema Bwana,
mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu,
msiguse kitu kilicho kichafu. Endelea. Msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu,
Alafu nitakuwa baba kwenu,
nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike,
alafu mtakuwa wanangu wa kike na wa kiume, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana Mwenyezi.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo hilo ni neno la Bwana, na huo ndio ujumbe tulionao na kitabu kikuu. Bwana anazungumza, anasema tokeni katikati yao mkatengwe. Huu ni msemo ambao Mungu amekuwa akiutumia. Nataka uelewe kama kanisa, na sio leo. Mungu ametumia msemo huu hata katika vizazi na vizazi vilivyopita. Kwa mfano, ili tuweze kuendelea na mstari wetu, lakini turudi tuangalie katika kitabu cha Mwanzo. Nataka ukae vizuri kanisa uelewe. Mwanzo katika sura ya 19, sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka 26, mpaka 26. Unaweza ukakutana hapo na msemo. Hapa ni habari tunaona ilikuwa ni habari ya kuhusu Mungu anamwambia mtu mmoja, anakutana na mtu mmoja anaitwa Lutu. Ilikuwa ni Sodoma na Gomora, ambapo Mungu anamwambia Lutu, ondoka. Ni baada ya hawa malaika Kwanza walipita kwa nani? Kwa Abrahamu. Abrahamu akawapokea hawa wageni. Tungelikisoma chote, lakini acha nikupe historia. Ni wakati ambapo Lutu anapokea wageni kutoka, walikuwa wametoka kwa Abrahamu. Ila Abrahamu naye aliwapokea wametoka asikokujua, kumbe ni malaika wa Bwana, wako watatu. Abrahamu amekaa, ametulia, akaona watu watatu. Hao watu watatu wanasimama badala ya Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Huyo ni Mungu mmoja, lakini mwenye nafsi ngapi? Tatu. Wanawakilisha hizo nafsi tatu za Mungu. Kwa hiyo walipomkuta amekaa Abrahamu, na yeye alipowaona, moyo wake, mtu wa Mungu anayemjua Mungu, anayemwelewa Mungu, moyo wake ukasema hawa si watu wa kawaida, inawezekana ni malaika au ni Mungu. Abrahamu akawapokea, na alipowapokea akafanya haraka akawakaribisha nyumbani, maana walitaka kupita, yeye amekaa ametulia, mzee siku zile au na siku niliona wazee kule wa nyumbani kule Butiama kule walikuwa wanapenda kukaa kwenye miti au kajumba kamsonge kametengenezwa, alafu amekaa na kiti chake cha ngozi amelala mahali pale. Huenda labda wengine walikuwa wanavuta tumbako, wengine pombe, wengine wanafanya nini, lakini achana na hayo. Abraham kama mzee ametulia kule, kuna ng'ombe, kuna mbuzi, Mungu amembariki, kila kitu anacho, na mke wake Sara yupo, naye yuko huko, ni mama ambaye hajazaa, hajui uchungu wa kuzaa. Kwa hiyo amekaa ametulia nyumbani, ana mawazo, nitazaa vipi, nitakuwaje na mtoto? Lakini Mungu amemwahidi. Hapo ndipo kulikuwa na jambo kubwa zito. Walipoingia, alipowakaribisha, akahimiza, pikeni jamani, Sara be Sijui huwa unaitikaje wewe kwa mume wako akikuita, nyambie, nyambie. Wengine wamekuwa kisa, hilo nalo unaniita tu, unaniita ita tu, hilo nalo mume wako unamuita hilo nalo, yeye akuiteje? Kwa hiyo Abraham akiwa amekaa pale akamuita Sara. Sara akaitika, be bwana, Kapiga magoti kule, naona kwa heshima kabisa, kwa adabu kabisa, kamwambia tengeneza. Vijana ingieni kwenye zizi, wakaleta kandama kale kazuri kazuri kale, bado kachanga, sio kamekomaa komaa, kakaletwa, chinjeni haraka, kuna wageni wako hapa. Sijui wa baba mnafanya ukarimu huko nyumbani kuwakaribisha wageni, sijui. Jifunzeni, nataka muelewe watu wa Mungu jinsi walivyo wakarimu, wako tayari kula pamoja na wageni wake. Abraham akasema andaeni, wakaandaa. Walipomaliza kwa kifupi kuandaa chakula, wakala, wakamwambia sasa tunashukuru, akawanawisha kila kitu. Waja kawaida katika siku zile watu walikuwa hakuna magari, hakuna nini, watu walikuwa wanatembea peku peku kwa miguu, au viatu vilikuwa vya ngozi ya nini, ya ng'ombe, kama wanavyochonga wa Masai leo. Hiyo ndio ilikuwa kiatu hicho. Mtu anafika amechafuka nani. Alikuwa kawaida baba anawaketisha chini, wakishamaliza kuketisha chini analeta beseni la maji na maji anawamwagia, anawasafisha. Kisha kumaliza anachukua kitaulo anawafutafuta, akisha kumaliza anawakaribisha chakula. Abraham akawakaribisha wale watu. Walipokula chakula kile wameshiba, wakaanza moyoni mwao, wewe unaweza kumgusa Mungu, unaweza kumgusa Mungu kabisa kabisa. Mtu wa Mungu unaweza ukamgusa nani? Ukamgusa Mungu. Na hata Mungu akasema, nifanye nini kwa ajili ya mtu huyu? Nifanye nini kwa ajili ya Abrahamu? Huu jinsi ambavyo amekuwa mwaminifu, amenipa chakula, ameninywesha, amenitendea mambo haya. Sisi tunakwenda kuondoka. Abraham tufanye nini kwa ajili yake? Huyo Mungu unaweza ukamsumbua, unaweza ukamgusa Mungu. Kuna watu hawajui kumgusa Mungu. Hata ukimwambia sadaka anasema hizo za mchungaji anakwenda kula. Ningelikuwa nakula barabara ingelijengwa hiyo? Ingelijengwa? Hayo ni maneno yako tu, ni maneno yako tu, ni mawazo yako tu. Lakini ziko baraka ambazo Mungu amenibariki. Bwana apewe sifa. Hata usipofanya, yeye atafanya. Atainua tu kitu chochote. Kwa hiyo Abraham akampa deni Mungu. Mungu akasema, wakanong'onezana wale, hivi tufanye nini bwana, tumwambie kitu gani tufanye? Akasema ndio, karudi. Bwana, sisi tunakwenda. Mke wako Sara yuko wapi? Yuko ndani huko. Kumbe Sara, maana zilikuwa sio nyumba kama za nani, kulikuwa na nyumba ambazo ilikuwa ni makapeti kama hayo ya kizamani yale. Basi akafungua, akaangalia, akachungulia namna hii, akawasikiliza. Yuko huko. Akamwambia Abraham, tunajua huna mtoto, hujazaa, lakini sasa kipindi kingine, yani majira kama haya, yani miezi 9 ikipita unaofuatia utakuwa na mtoto, utazaa. Sara mke wako atazaa. Sara aliposikia habari hizo akapiga hey! Hey! Wakina mama, si mnajua vicheko vyenu?
Wakamwambia Sara, we umezungumza, yani unacheka Sara, sisi tunazungumza. Mimi sijacheka, mimi sijacheka kabisa, mimi sijacheka. Wakasema umecheka, lakini mwakani majira kama haya utakuwa na mtoto. Wale watu wakaondoka watatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Huu utatu ni wa muhimu sana, ni wa muhimu sana. Kuna wengine wanasema Jesus only tu, Yesu tu peke yake hatoshi. Yesu alitumwa na Baba, na alipokuwa anaondoka akasema nawapa msaidizi Roho Mtakatifu. Hao watatu ni wa muhimu sana, ni Mungu huyu mmoja mwenye nafsi tatu. Wakaondoka. Walipokuwa wanaondoka wanakwenda zao, Abrahamu akajiandaa. Mimi sioni leo unaweza ukafika mahali pale mtu anaaga nyumbani, labda kwa mzee Laurent. Ah, basi bwana ubarikiwe, unakwenda. Lakini sikiliza, kuna kitu siri kumtoa mgeni, unamsindikiza, unazungumza naye, unakwenda naye. Bwana apewe sifa. Unafika mahali ambapo mnakwenda mnaachana vizuri. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe. Mnaagana naye vizuri. Kuna kitu, kuna siri. Abrahamu alijua siri. Baada ya kufika njiani, wakamwambia tunakwenda sisi, safari yetu ni kuiangamiza Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora. Na kule kumbe Sodoma na Gomora kulikuwepo na ndugu yake na Abraham, mtoto wa dada yake alikuwa kule, anamuita mjomba. Huyu Lutu anamuita Abraham mjomba. Maana walipotoka Misri, Abraham alirudi huko, akarudi katika nchi ya mashariki pale. Alirudi akiwa tajiri, alikuwa na dhahabu na ng'ombe, farasi. Ukisoma habari hizo. Sasa walikuwa na ng'ombe wengi na mifugo mingi. Walipofika mahali pale wakasema hapana, tugawane. Huyu akaenda upande huu na mwingine akaenda upande huu, wakakaa wakaishi. Ndipo sasa likaja kutokea. Sasa Lutu alipoingia, yeye alipoingia kwenye bonde lile akajisogeza mpaka akajenga katika mji wa Sodoma na Gomora, akawa mahali pale kulikuwa na bonde zuri. Tulifika na mama mchungaji huyu, tulifanikiwa kufika bonde lile, mahali pale ilipokuwa Sodoma na Gomora. Hata ukifika leo hakuna kitu, ardhi ya pale iliwaka kama tofali. Utaweza kuweka tofali kwenye tofali la kuchoma, utapanda kitu? Hakuna tofali, udongo umekufa. Naona? Kwa hiyo huyu akaenda huko. Kwa hiyo huyu Lutu akakaa katika nchi ile. Sasa Abraham, wale watu wanamwambia tunakwenda kuteketeza Sodoma na Gomora. Tungelikuwa na muda tungelisoma. Abraham akasema, je, wakiwepo watu 1000? Wakasema hatutaangamiza. Mwenye haki hatutaangamiza. Tunajifunza nini hapo wapendwa? Unatakiwa uwe mtu wa namna gani? Maana Biblia imesema dunia itakwenda kwa nini? Bwana, tutakwenda kusoma maandiko. Bwana anasema katika Mtume Paulo anasema ondokeni katikati yao. Kuna kitu gani kinachofuata? Ondokeni. Ondoka katika mawazo ulio nayo, ondoka katika maisha ulio nayo ya kizembe kizembe, ondoka katika maisha ulio nayo ya uzinzi na uasherati, maisha mabaya, na kuambia ondoka. Bwana anasema ondoka. Abraham alipomaliza akasema, akajua kwamba Sodoma jinsi ninavyoijua, Sodoma ninavyoijua ilivyo, sidhani kama kutakuwepo watu labda 20 au 15. Je, wakiwepo watu 30? Malaika wa Bwana akamwambia Abraham, akiwepo hata huyu mmoja mwenye haki sitamwangamiza. Naomba mpendwa uwe mwenye haki, hata kama kanisa zima watakuwa ovyo, lakini wewe ukisimama kama mtakatifu, mtu wa Mungu ambaye una haki mbele za nani? Mbele za Mungu, hutateketezwa. Ufalme wa mbinguni ni wako. Waitwao ni wengi, lakini wateule ni wachache. Nani atakayeingia pale? Lakini Bwana amesema ondokeni. Kwa hiyo Bwana baada ya kumaliza, basi akaondoka. Wao wakasema sisi tunakwenda kuangamiza. Maandiko yanasema hao wakaenda, walipofika wakafika kwenye kiwanja. Kwa mfano kama hapa wafikie kwenye hilo nani hapa genge la nini la Sangara hapa, Bwana apewe sifa, kwenye kiwanja hapa. Hao wakafika wakakaa pale watatu, wakatulia, wanasubiri kusikia amri ya Mungu ikiwaambia sasa ni saa imekwisha, teketeza Sodoma na Gomora. Unajua Mungu kabla hajateketeza lazima afanye nini? Aangalie, na lazima aonye. Mungu hafanyi kitu bila kuambia watu wake duniani, hakuna, lazima waambie. Na sasa anatuambia namna gani kanisa? Roho wa Mungu anazungumza. Nyakati za mwisho ni nyakati za nini? Za hatari. Anazungumza Roho Mtakatifu.
Lakini wababa hawaelewi, wamama hawaelewi, mabinti hawaelewi, makanisa leo watu wa Mungu hawaelewi. Bwana hafanyi kitu. Unaona anafika kwa Abrahamu. Abrahamu naye anasema, je, wakiwa idadi hii? Anasema sitaangamiza. Anasema hata kiwepo mmoja mtakatifu sitamwangamiza. Maana mtakatifu sharti aingie wapi? Mbinguni. Bwana apewe sifa. Maana Bwana amesema nakwenda kuandalia makao, Makao walio watakatifu, walio safi, walio wa kweli, wana nafasi ya kuingia katika mji ule. Biblia inasema Yesu mwenyewe atakuwepo akifuta machozi na akikwambia mwanangu, mwanangu, ingia wapi? Ingia rahani. Ana leso akiwafuta watu. Ulipata shida duniani, ulipata tabu duniani, ulipata dhiki duniani, lakini hukuniaibisha, hukunitukanisha, hukuniweza kunidharau. Bwana anasema, anawafuta machozi, anawaambia ingieni rahani. Iko raha ya mtu mtakatifu atakayeishi katika maisha ya kumpendeza Mungu. Acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi, acha, acha. Dhambi ni mbaya, dhambi itakwenda kukuangamiza. Dhambi iliteketeza Sodoma na Gomora. Dhambi iliteketeza ikawafanya watu wakashindwa na wakaangamia. Kwa hiyo tunaona Lutu, saa imefika, akawakaribisha wale watu. Yeye alipofika jioni, ametoka kuchunga ng'ombe zake na nini na vitu gani, akawaona watu wamekaa. Hao watu namna gani? Mbona si wa kawaida hao watu, kama Abraham mtu wa haki alivyo. Akasema, akawaendea. Alipoendea, Biblia inasema akazungumza nao, akawasihi, akaambia, wakasema sisi tutakaa hapa, tutalala hapa hapa mpaka usiku tutakavyoendelea. Kwa hiyo tutakaa hapa. Akasema hapana, nawaomba muingie nyumbani mwangu, naomba muingie. Wale wakakubali, watatu, hizo nafsi tatu. Sijui umemkaribisha Baba, Mwana na Roho Mtakatifu moyoni, sijui umemsurutisha, kwa sababu na roho hiyo Mungu huwezi ukamsurutisha, huwezi ukamkaribisha, maana una roho ya unyimi, una roho iliyo mbaya ya kutu, yaani habari za Mungu hayupo. Huwezi ukamkaribisha kwa moyo huu ambao ulionao. Watu wanaomkaribisha Mungu ni wale ambao hakika mioyo yao imeraruka, mioyo yao iko, yani imeshuka, yani mioyo yao iko wazi. Ndiye anaweza kukaribisha Bwana, ingia. Lutu alipomaliza kuwakaribisha hawa watu wakaingia katika nyumba yake. Walipoingia, Biblia inasema, tungelisoma maandiko yale, inasema ilikuwa ni jioni, masaa machache, akawakaribisha, akawatawaza, akawaosha miguu yao, kawaida yao, akamaliza. Kisha kumaliza akamwambia mke wa Lutu, nani Lutu, tengeneza chakula na watoto wake. Alikuwa na mabinti hawa wawili, binti wawili, fanyeni vizuri. Wakafanya vizuri, tengeneza mikate na kila kitu, walisheni wageni, wakawalisha wageni. Sasa wamekaa, sasa wametulia, sijui saa ngapi ile, saa 2 au saa 3 hivi, wakasikia hodi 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 hodi, watu wamezunguka mji wote. Lutu alipotoka, anafungua mlango, anatoka, anakwenda kuangalia, watu wamejaa, wanaume wamejaa, wakubwa kwa wadogo, vijana wa kiume. Sodoma, hey, Sodoma! Na dunia ya leo ni sawasawa na Sodoma. Sodoma, nitakwambia nini kilichofanya Mungu alikwenda kuiangamiza Sodoma. Nini? Sodoma hata leo ni mfano wa Sodoma. Yesu anasema toka, tokeni katika Sodoma, maana ninakwenda kuiangamiza, ninakwenda kuiteketeza. Mkristo wa Nyakabungo, usiendelee kuishi katika maisha yale ya dhambi, maisha yasiyompendeza Mungu, maisha ya uovu. Toka katika uovu, toka katika dhambi. Muda umekwisha. Yesu anarudi, lakini dunia hii itakwenda kuteketezwa, itakwenda kuangamizwa. Bwana akamwambia, saa ilipofika wale roho Mungu anazungumza ya kwamba sasa, wakamwambia Lutu, asante, tumekwisha kula chakula, nyumba yako imetubariki, kila kitu imetubariki, lakini tazama haya matukio ya ambayo yanaendelea. Hao wamefika wanamwambia hivi, Lutu, Lutu, watoe hao watu. Tuwatoe hao watu wafanye nini? Watoe hao watu. Lutu akasema mnataka nini? Wakasema kwa jeuri kabisa, wakasema tunataka tuwajue. Unajua kujua maana yake ni nini? Biblia inasema Adam akamjua nani? Hawa. Na alipomjua akamleta mtoto wa kwanza anaitwa Kain. Akaongeza akamjua mara ya pili akamleta Habili. Sasa wenye akili wajue kujua. Wakasema watoe hao watu.